Koome ambaye hivi sasa pia tuko naye kwa njia ya moja kwa moja kutuarifu na mengi tu kinachoendelea hivi sasa. Zubeda, labda katika kituo kikuu hicho cha kupokea matokeo, labda kuna nini kinachoendelea kwa sasa?
Naam. Naam, shukran sana Alimanzu ukiwa pale studioni jijini Nairobi. Mtazamaji, tuko kwenye ukumbi wa Kericho Tea ambapo matangazo rasmi kuhusiana na uchaguzi ulioandaliwa hii leo yatatangazwa rasmi na maafisa wa IEBC. Tayari wameanza kuketi pale ambapo kuna afisa anayesimamia uchaguzi kaunti ya Kericho, pia ana maajenti wake ambao wameketi pale, maafisa wa IEBC pia wameketi pale, na tunaona tayari wanasiasa na maajenti wao wamefika katika ukumbi huu. Namuona seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen yuko hapa na waziri wa kawi Charles Keter pia amewasili. Wote wanaangalia takwimu za kutiririka kwenye kiwambo kikuu kuhusiana na matokeo ya mapema ya uchaguzi ambao umeandaliwa leo, ambapo tunamuona Cheruiyot Aaron Kipkurui wa chama cha JAP anaongoza kwa kura 17,276 ambazo ni asilimia 65.40 ya kura zilizopigwa. Sang Kipkorir Marisin wa chama cha KANU ana kura 8,715 ambazo ni asilimia 32.99 ya kura zilizopigwa. Tonui Daniel Kipkorir ana kura 173 ambazo ni asilimia 0.65 ya kura zilizopigwa. Ngeno Wycliffe Kipkemoi ana kura 97, Mutai David Kipkoech ana kura 85 na Sigei Paul Kipyegon ana kura 70. Mtazamaji, kufikia sasa ni kura ambazo zimepokelewa kutoka vituo 119 kati ya vituo 623 ambapo uchaguzi uliandaliwa hii leo kaunti ya Jumla ya wapiga kura waliosajiliwa ni 290,447. Kufikia sasa, kulingana na takwimu hizi ni kwamba idadi ya wapiga kura waliojitokeza kushiriki uchaguzi huu ni asilimia 56.87. Mtazamaji, nikiangalia labda kura ambazo zimekataliwa na IEBC kufikia sasa ni kura 200 kati ya zile ambazo zimepigwa, na kura ambazo zimeidhinishwa na IEBC ni 26,000. Mtazamaji, ni matokeo ya mapema ambayo yamewasili hapa katika ukumbi wa Kericho Tea ambapo tunasubiri mshindi atatangazwa kutoka ukumbi huu, ambapo tunaarifiwa kwamba ikilinganishwa, ikizingatiwa jinsi hali ilivyo kwa sasa na matokeo ambayo yameanza kufikia sasa, ni kwamba mshindi katika kinyang'anyiro hiki, kunradhi, atatangazwa kufikia mwendo wa saa 3 usiku wa leo na cheti kukabidhiwa mshindi kufikia mwendo wa saa 5 usiku leo. Tayari maajenti, mawakala na maafisa wa IEBC wamemiminika kwenye ukumbi huu kusubiri matokeo ambayo tayari yameanza kumiminika katika vituo 6 vya kuhesabia kura kaunti ya Kericho. Vituo hivyo vitapokea maelezo hayo, matokeo hayo ambayo ni sawa na yale ambayo tunayaona kwa sasa, na kisha mshindi atatangazwa rasmi kutoka ukumbi huu wa Kericho Tea. Kulingana na ile habari niliyokuandalia awali, nimezungumza na maafisa wa IEBC akiwemo afisa anayesimamia uchaguzi kaunti ya Kericho, na nimezungumza pia na kamishna wa IEBC Mohamed Alawi ambao wamenieleza kwamba IEBC imepokea ripoti hizo na tayari wameanza uchunguzi kubaini ni nini haswa ambacho kilifanya majina ya wapiga kura wachache kupatikana katika vituo ambako hawakusajiliwa. Wengine waliofika katika vituo walikosajiliwa walipata majina yao hayapo. Kwa hivyo baadhi yao walirejea manyumbani bila kushiriki uchaguzi, na IEBC imesema swala hili linashughulikiwa mkubwa. Pia tuliona idadi ya waliojitokeza kushiriki uchaguzi ilikuwa ndogo mno ikilinganishwa na idadi ambayo ilishuhudiwa kwenye kampeni ambazo ziliandaliwa maeneo mbalimbali nchini. Na ndipo wengi wanauliza ni nini haswa, ni jukumu la nani kushawishi wapiga kura kujitokeza kushiriki uchaguzi? Ni jukumu la IEBC au ni jukumu la wanasiasa? Kwa sababu tuliona baadhi ya waliohudhuria hadhira za kampeni walikuwa ni vijana, lakini tulipitapita katika maeneo tofauti ya kupigia kura na waliokuwa vituoni humo ni wakongwe. Je, ni kwamba vijana hawapendi kushiriki uchaguzi? Mtazamaji, endelea kutazama KTN News, kwani tutazidi kukuletea matukio haya pindi yanapowasili katika ukumbi huu wa Kericho Tea. Manzu, na kurejeshia fursa sasa uweze kutupasha mengi zaidi kuhusiana na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kote nchini.